E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena of course tunaanza kusogezeana vitu ambavyo vinakuwa vinaibuka katika mitandao ya kijamii na vimekuwa vikiwahusu maselebrity wakubwa kutokea hapa 255. E bwana, kuna moja kati ya issue ambayo imeonekana imekuwa very gumzo kwelikweli kutokea hapa 255 kutokana na kwamba superstar ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika movie ya Young Famous Africa, nikimzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course kwetu tunamtambua kwamba yuko na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course huyu ndiye ambaye amekuwa kidai out kwamba anamkubali, anampenda sana, lakini pia amekuwa akimwahidi sana kwamba anataka mtimizie ndoto zake kubwa mbili ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu. Ya kwanza kutaka kumuoa kabisa, lakini ya pili kuweza kumtimizia mahitaji yake makubwa ambayo amekuwa akiyawish kwa kiasi kikubwa sana, ikiwepo kuweza kupata watoto, kujenga familia na vitu kama hivyo. So Zuchu bwana amekuwa akikubaliana na Diamond Platnumz katika scenario hiyo, akiamini kwamba ndo mtu sahihi ambaye anaweza katimiza ndoto hii ya kuja kumuoa na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na character ambayo Diamond Platnumz ameweza kuipewa kuweza kuigiza kwenye Young Famous Africa, imeweza kuonekana imekuwa ikiwa ni naweza nikasema ni mwiba mkali sana kwa Zuchu, kwa sababu imekuwa ikimuumiza na kumtengenezea maumivu makali sana kutokana kwamba comments ambazo anapokea kutoka kwa watu wengine against mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini pia na comments ambazo anatoka kwa Diamond Platnumz kwenye movie hii ya Famous Africa zimekuwa zikimuumiza sana kiasi cha kwamba inafikia stage anakuwa na block Diamond Platnumz akiamini kwamba ule ni uhalisia wake ambao anauigiza, that's why akaweza kumpa character hiyo, wakiamini ana uwezo wa kufit 100%, yani kwamba kuna vitu kama hivyo huwa anavifanya akiwepo nje ya Young Famous Africa, na hivyo ndio reality yake ya kila siku. So hii kitu imeweza kuwa ikimuumiza sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana na kumtengenezea maumivu ambayo hayaelezeki. So amekuwa akiraise up jealous kutoka kwa mwanadada ambaye anaitwa Fantana kutokana na kwamba scenario ambazo amekuwa akiigiza tokea season ya kwanza, kuna baadhi ya scenario ambayo iliweza kutokea. Tuweza kuona Diamond Platnumz akiweza kumkiss, akaomba kiss kutoka kwa Fantana na Fantana akaweza kumpatia kiss kweli kweli, na Diamond Platnumz akaweza kudai kwamba hili lilikuwa so kiss, ni alikuwa ananimeza fulani hivi Fantana, na ilikuwa moja kati ya kisa ambayo hawezi kuisahau. So kauli kama hizi, scenario kama hizi ambazo zilikuwa zinatokea, of course zimekuwa zikimhurt sana Zuchu na kumtengenezea mazingira ya kuendelea kumchukia hata Fantana, ambaye of course Fantana anadai kwamba hamtambui Zuchu kama ndo mpenzi wa Diamond Platnumz. Anayemtambua ni Zari Boss Lady, ambaye of course tukitrace back miaka 2015 mpaka 19 walifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi Zari Boss Lady na Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na kwa Zari the Boss Lady kuendelea kudumisha ile connection yao ya kila siku, lakini pia upendo na vibe ambayo of course imekuwa ikitengeneza energy ya kitofauti katikati yao. So hii imeendelea kufanya vitu bwana vinakaa katika namna fulani ambayo imekuwa imenyooka sana kwa upande wa watu wawili na imekuwa ikitengeneza mazingira bora sana kwa kiasi kikubwa sana. So imekuwa ni issue ambayo inaenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana kiasi cha kwamba inazidi ku rise up jealous kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, na inakuwa ni vita kali kweli kweli kiasi cha kwamba Diamond Platnumz aliweza kudeclare kwamba Zuchu amekuwa akimblock sana kutokana na scenario hii, kwamba watu wanamsifia kwa kile ambacho amekifanya, lakini nje wanamsifia, lakini ndani bwana anapokea block kali sana. Ukija kwa Zuchu pia anamchukia sana Fantana kutokana na mazingira ambayo anajirahisisha kwa Diamond Platnumz, akiamini kwamba anatengeneza mazingira ya kutaka kumwacquire Diamond Platnumz au kuweza kumteka Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.